Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maambukizi ya virusi vya korona yaongezeka Afrika Mashariki. Kenya na Tanzania zaathirika zaidi, huku maafisa wakitangaza mikakati zaidi kuzuia maambukizi. Biden apata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa awali wa kumtafuta mgombea wa urais kupitia chama cha Democratic. Bernie Sanders akabiliwa na shinikizo la kutaka jiondoe kwenye kinyang'anyiro. Hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari na makala maalum kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Karibu, mimi naitwa Kenneth Bwire. Kabla ya kukuletea yaliyojiri duniani leo, tusikilize ujumbe kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Sauti Amerika VOA, Amanda Bennett.
I'm Amanda Bennett, and I'm director of Voice of America. I'm recording this from home because here at Voice of America, almost all of us are now working remotely in order to help slow the spread of the coronavirus that I know has been affecting so many of you and your families.
Mimi ni Amanda Bennett, mkurugenzi wa Sauti ya Amerika. Nimeurekodi ujumbe huu kutoka nyumbani kwangu kwa sababu Sauti ya Amerika inafanyia kazi zake nje ya ofisi zake ili kusaidia kupunguza kasi ya kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona ambavyo nafahamu vimewaathiri wengi wenu na familia zenu.
I just wanted to let you know that while the health and safety of our employees is really our primary concern, we also are aware that during this troubling time, you are increasingly turning to us for the factual, unbiased information that you need to make decisions about your lives.
Nataka kuwafahamisha kwamba wakati afya na usalama wa wafanyakazi wetu ni kipaumbele chetu cha kwanza, pia tunafahamu fika kwamba wakati wa kipindi hiki kigumu, nyote mnatuangalia na kutusikiliza sisi kwa kupata habari za uhakika ambazo hazielemei upande mmoja ili muweze kufanya maamuzi kuhusu maisha yenu.
So we are working as hard as we can to keep up as much of our programming as we can so that during this troubling time, you are increasingly turning to us for the factual, unbiased information that you need to make decisions about your lives.
Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunawapatia habari na vipindi vyetu katika kipindi hiki.
So we are working as hard as we can to keep up as much of our programming as we can during this time.
Nadhani mmeona baadhi ya mabadiliko katika vipindi vyetu ambavyo mmezoea kuvisikia na kuviona, na baadhi ya vipindi hivyo havipo hewani.
You may notice some changes in the shows that you've been used to watching, and some of them may have to go off the air. If that happens, we will keep you informed as to where you can find the content that you're used to seeing.
Kama hilo likitokea, tutawajuza wapi mnaweza kupata habari zetu ambazo mmezoea kuzipata na kuziona.
So I'd like to wish you all good luck and good health, and thank you very much.
Kwa hiyo napenda kuwaombea baraka na afya njema.
We'll hopefully be here for you.
Asanteni sana, sisi tuko hapa kwa ajili yenu.
Hopefully be here for you.
Shukran.
Tanzania imetangaza wagonjwa wengine wawili wa virusi vya korona. Serikali imeamuru shule na vyuo vikuu kufungwa kwa muda wa siku 30 huku raia wakitakiwa kuchukua tahadhari ili kujikinga dhidi ya maambukizi licha ya changamoto kadhaa kujitokeza, kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Idi Uwesu.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa leo ametoa taarifa na kueleza kuwa sasa Tanzania jumla ina wagonjwa watatu wa virusi vya korona. Hii leo imegundulika tena wagonjwa wengine wawili, mmoja akiwa kule visiwani Zanzibar ambaye ni raia wa Ujerumani, lakini mwingine amegundulika hapa jijini Dar es Salaam ambaye ni raia wa Marekani.
Tayari wagonjwa wawili wamepatikana kuwa na maambukizi ya virusi hivyo. Tuna mgonjwa mmoja kutoka Zanzibar ambaye sampuli zake zililetwa maabara kuu. Yeye ni Mjerumani wa miaka 24, amepata maambukizi na kwa hiyo sasa yuko kwenye uangalizi. Lakini pia hapa jijini Dar es Salaam tuna Marekani mwenye umri wa miaka 61, naye pia amegundulika kuwa na virusi vya ukimwi, vya virusi vya corona. Hivyo tuna ongezeko la wagonjwa wawili, mmoja ni yule wa Zanzibar na mwingine aliyoko hapa.
Serikali pia ilikwisha tangaza hatua za awali za kukabiliana na kusambaa kwa virusi hivi vya korona, ambapo jana waziri mkuu pia alitangaza kufunga shule zote kuanzia za awali, msingi pamoja na sekondari. Lakini hii leo pia waziri mkuu ametangaza kufunga vyuo vikuu na vile vya kati, na hivyo kutaka wanafunzi wote kurejea majumbani. Hatua hiyo pia imehusisha kusimamisha matukio yote ya burudani pamoja na michezo, hii ikiwa ni pamoja na kusimamishwa kwa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo vyote hivi vitasimama kwa muda wa siku 30 ili kuangalia namna gani maambukizi haya ya virusi vya korona yanaendelea hapa nchini. Hata hivyo, bado changamoto zinaonekana katika baadhi ya maeneo ambayo yanakuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu katika maeneo ya usafiri wa jumuiya, lakini pia maeneo kama masoko ni moja ya maeneo ambayo bado yanakuwa na changamoto kubwa ya tahadhari.
Dhidi ya ugonjwa huu wa virusi vya korona.
Kwa kweli tahadhari bado hatujaanza kuchukua, maana tuseme uongo, tupo tu. Mfano labda hatuna mask hizo, watu hawajui kwamba zinavaliwaje, wajikingeje, tupo tu. Kikubwa ni elimu inatakiwa itolewe kwamba Watanzania wajue kujikinga. Kama unavyosema masokoni, msongamano ni mkubwa, watu wanaingiliana, watu mbalimbali, kwa hiyo kupata ugonjwa ni rahisi.
Kwa sababu wakisema wapunguze yani mlundikano wa watu katika daladala sio kweli, sababu madaladala yale haiwezekani daladala kutoka Mbagala Ubungo liende Level City, yani sio kweli. Umeona bana? Yani waangalie tu kama serikali wanafanyaje.
Soko lina idadi kubwa ya watu, nakuta wasiopungua 500 kwa siku wapo, ukiachana na wateja, lakini wapo wafanya biashara. Na hivi vitu ambavyo vinapaswa kwamba tumehamasisha kwamba kila mfanyabiashara alau awe hata angalau na dumu la maji, hata kama lita 5 ya maji, awe ni muda wote wa kunawanawa na sabuni.
Wito wa tahadhari kwa wananchi unaendelea kutolewa kwa njia mbalimbali kuhamasisha wananchi kuchukua tahadhari za kujikinga, huku ikiripotiwa bei za dawa za kuoshea mikono na barakoa ama mask zikipanda maradufu, hali inayotatiza baadhi ya wananchi kupata vifaa hivyo muhimu kama sehemu ya kinga dhidi ya virusi vya korona. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya imeongezeka na kufikia watu 7. Waziri wa afya wa Kenya Mutahi Kagwe ametangaza maambukizi ya watu watatu zaidi leo Jumatano. Wawili kati ya wagonjwa wa korona ni watu walioingia Kenya kutoka Madrid wakipitia Dubai na mwingine akiwa raia wa Burundi aliyeingia Kenya kutoka Dubai. Bunge la Kenya limeahirisha vikao kutokana na idadi ya wagonjwa kuongezeka na hofu ya virusi hivyo kusambaa hadi bungeni. Baadhi ya sehemu za jiji la Nairobi zimebaki na watu wachache, idadi kubwa ya wakazi wakichukua tahadhari za kukaa nyumbani ili kuepuka maambukizi, anavyoripoti mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi.
Serikali ya Kenya inaendelea kutoa tahadhari kwa Wakenya kufuata maagizo ya kujikinga dhidi ya virusi vya korona huku visa vikiongezeka. Aidha, imemakinika kutafuta watu wengine waliotangamana na wanaokisiwa kuwa na dalili za virusi vya korona. Serikali inahofia maambukizi zaidi huku Wakenya wakihimizwa kujiepusha na maeneo ambayo yana watu wengi. Wafanyabiashara wengi sasa wanakadiria hasara kutokana na virusi vya korona baada ya serikali kupiga marufuku mikutano ya watu wengi. Hofu zaidi ikiwa ni bidhaa kuharibika katika masoko, hasa mboga. Ingawa tangu kutangazwa kuna kisa cha korona Kenya, asilimia kubwa ya Wakenya walimiminika katika masoko na kununua bidhaa watakazotumia. Jijini Nairobi, baadhi ya Wakenya wanaonekana wakiendelea na shughuli zao kama kawaida licha ya hofu iliyowagubika wengi. Baadhi ya wahudumu wa bodaboda sasa wanaitaka serikali kuwaruhusu kuendelea kuwabeba abiria huku wakiahidi kuchukua tahadhari zaidi. Wahudumu wa afya aidha wanaitaka serikali kuweka vifaa zaidi katika hospitali zote nchini Kenya ili kuzuia maambukizi ya janga la korona. Licha ya shutuma dhidi ya serikali kuhusu utaarifu wake wa kukabili maambukizi ya virusi vya korona nchini, imeendelea kujitetea na kuhakikishia Wakenya kwamba hawana sababu za kuhofia. Zaidi ya vitanda 50 katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na ile ya Mbagathi vimetengwa kwa ajili ya kumshughulikia yeyote ambaye huenda akashukiwa kuwa na virusi hivyo. Na sasa Rais Uhuru Kenyatta ametenga Jumamosi ijayo kuwa siku ya kuomba Mungu ailinde taifa la Kenya kutokana na virusi vya korona. Kwenye tangazo rasmi, Rais Kenyatta alisema korona ni tisho kwa ulimwengu, ingawa sasa serikali yake imechukua hatua za kukabili kuenea kwa virusi hivyo. Mashirika ya serikali na za kibinafsi yameagiza wafanyikazi kufanyia kazi nyumbani, huku wasio na ajira wakianza safari za kuelekea mashambani pindi tu serikali iliposema shule zote zifungwe. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Rais Peter Mutharika wa Malawi amemfukuza kazi mkuu wa jeshi kwa vile wanajeshi wake wamekuwa wakiwalinda waandamanaji mnamo miezi ya karibuni walipokuwa wanapinga uchaguzi uliokuwa na kasoro na wizi ambao ulimpatia ushindi kiongozi huyo.
Taarifa kutoka afisi ya rais inaeleza kwamba nafasi ya Jenerali Vincent Nundwe inachukuliwa na kamanda wa zamani wa jeshi la anga Meja Jenerali Andrew Lapkan Namathanga. Taarifa inaendelea kueleza kwamba Jenerali Nundwe atapewa majukumu mengine katika idara ya umma. Hatua hii inafanyika siku kadhaa baada ya Rais Mutharika kulivunja baraza lake la mawaziri, ikiwa ni hatua nyingine ya kisiasa baada ya mahakama kuu ya Malawi kufutilia mbali ushindi wake katika uchaguzi wa mwezi Mei. Mabaraza mawili ya bunge la Ivory Coast yameidhinisha kwa wingi mkubwa mageuzi ya katiba yenye utata yaliyopendekezwa na Rais Alassane Ouattara katika upigaji kura uliosusiwa na upinzani hapo jana jioni. Mageuzi yalipitishwa kwa kura 246 na kupingwa na wabunge wawili. Ouattara ametaka kuhakikisha na kumaliza kabisa uvumi juu ya dhamira zake alipotangaza Machi 5 kwamba hatagombania tena mhula wa tatu. Lakini pia alitangaza mapendekezo ya kubadili kidogo katiba hiyo iliyopitishwa mwaka 2016 ambayo yeye binafsi alihamasisha. Upinzani unasusia vikao katika mabaraza yote mawili ya bunge ukieleza kwamba haukubaliani na mabadiliko machache yanayofanywa miezi michache tu kabla ya uchaguzi wa rais utakaofanyika Oktoba 31. Miezi hii kabla ya uchaguzi imegubikwa na mivutano katika taifa hilo la Afrika Magharibi ambalo lilikabiliwa na mzozo mkubwa na ghasia baada ya uchaguzi wa rais karibu miaka 10 iliyopita. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya China inaihimiza Marekani kuacha kunyanyasha mashirika ya habari ya China yanayofanya kazi nchini Marekani, na wakati huo huo kutangaza hatua za ulipizaji kisasi dhidi ya mashirika ya habari ya Marekani. Msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje ya China, Geng Shuang, amewaambia waandishi wa habari mjini Beijing hii leo kwamba China imewapokonya vibali vya kufanya kazi waandishi habari wa magazeti matatu ya Marekani, hatua inayozidisha ugomvi kati ya mataifa mawili makuu ya dunia unaohusisha mlipuko wa virusi vya korona na uhuru wa vyombo vya habari. Serikali ya Beijing ilitangaza hii leo kwamba inajibu hatua ya Marekani ya kuwekea vizuizi waandishi habari wa China kwa kuwapokonya vibali waandishi wa habari wa Kimarekani wanaofanya kazi na magazeti ya New York Times, Wall Street Journal na Washington Post ambao muda wa vibali vyao ulikuwa unamalizika mwishoni mwa mwaka 2020. Na masoko ya hisa duniani yameshuhudia tena kushuka kwa thamani za hisa zao, huku bei ya mafuta kushuka tena kutokana na wasiwasi wa kuenea janga la ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Kushuka kwa bei hizo kumefunika kabisa hatua za mataifa mbalimbali katika kutoa fedha nyingi kukabiliana na janga hilo.
Aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Joe Biden ameshinda uchaguzi wa awali katika majimbo matatu yaliyoandaa uchaguzi huo jana Jumanne. Biden alipata ushindi mkubwa katika majimbo ya Florida, Illinois na Arizona na kumbwaga mshindani wake Seneta Bernie Sanders. Uchaguzi huo wa kumtafuta kinara wa chama cha Democratic katika uchaguzi mkuu wa Novemba mwaka huu uliandaliwa katika mazingira ya hofu kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Bernie Sanders anakabiliwa na shinikizo kubwa kutaka ajiondoe kwenye kinyang'anyiro hicho baada ya kushindwa na Biden katika idadi ya wajumbe kufikia sasa. Uchaguzi haukufanyika katika jimbo la Ohio kwa hofu ya maambukizi ya korona. Biden sasa anahitaji kupata nusu ya idadi ya wajumbe iliyosalia katika uchaguzi utakaofuata ili kushinda tiketi ya kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Democratic na kukabiliana na Rais Donald Trump katika uchaguzi wa Novemba.
You know, it's important for us to get through this crisis, protecting both the public health and our democracy.
Unajua kwamba ni muhimu kwetu kukabiliana na kushinda hali hii ngumu inayotishia afya na demokrasia yetu.
Today, it looks like once again, in Florida and Illinois, we're still awaiting to hear from Arizona. Our campaign has had a very good night.
Hii leo tumepata ushindi mkubwa na tume yetu ya kampeni imefanya kazi nzuri sana.
We've moved closer to securing the Democratic Party's nomination for president.
Tumekaribia sana kushinda tiketi ya chama cha Democratic katika kugombania kiti cha rais, na tutashinda kwa kujenga muungano thabiti wa Wamarekani wote.
And we're doing it by building a broad coalition we need to win in November. You know, it's moments like these that we realize we need to put politics aside and work together as Americans. The coronavirus does.
Viongozi wa chama wanaripotiwa kumuunga mkono Biden kama mgombea wao mwenye uwezo mkubwa wa kumshinda Trump. Nakamilisha awamu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Napisha matangazo kwa muda mfupi tu, tunaporejea tutakuwa na matangazo katika sehemu ya pili. Hii Sauti ya Amerika. Unaendelea kutazama Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Karibu katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump unapanga kuweka mpango maalum wa kiasi cha dola trilioni 1 kwa ajili ya kuchochea ukuaji wa uchumi, ambapo kuna uwezekano wa kutoa malipo ya moja kwa moja kwa raia wa Marekani kiasi cha dola 1,000 kuwapunguzia maumivu ya kiuchumi kutokana na janga la kimataifa la virusi vya korona. Zaidi ya watu 100 wamekufa kutokana na maambukizi ya korona nchini Marekani na zaidi ya 6,000 kuambukizwa. Maambukizi ya korona yameripotiwa katika majimbo yote 50 ya Marekani, huku idadi ya maambukizi ikifikia watu 6,400 hadi wakati tukiandaa ripoti hii. Mamilioni ya Wamarekani wamesalia majumbani wakishindwa kwenda kazini wala shuleni kutokana na hofu ya maambukizi. Ufaransa na Italia zimetangaza marufuku ya watu kutotoka majumbani kwao bila sababu maalum au muhimu kabisa kwa muda wa siku 2 zijazo. Serikali ya Ujerumani pia imewataka raia wake kukaa nyumbani. Serikali ya Uingereza imewatahadharisha raia wake kuepuka kugusana pamoja na kujizuia kusafiri. Ugiriki imetoa amri kwa wakimbizi kusalia kambini kwa muda wa siku 14. Jinsi ilivyo nchini Italia, Ugiriki imeamurisha mgeni yeyote anayeingia nchini humo kujitenga kwa muda wa siku 14. Israeli imepiga marufuku watu kutoka majumbani kwao bila sababu muhimu. Umoja wa Ulaya umepiga marufuku wageni kutoka nchi zilizo nje ya umoja huo kwa muda wa siku 30. Kanada imefunga mipaka yake kwa wageni kutoka nje isipokuwa raia wa Marekani. Nchi ambazo zimeathirika zaidi ni China, ambapo watu 3,226 wamekufa kati ya watu 80,881 walioambukizwa na 68,869 kutibiwa na kupona. Italy inafuata katika nafasi ya pili, watu 2,503 wakiwa wamekufa, maambukizi ya watu 31,506 kuripotiwa na vifo vya watu 2,503. Iran, Spain na Ufaransa zinakamilisha orodha ya nchi tano duniani ambazo zimerekodi visa vingi vya maambukizi kutokana na korona. Utawala wa Rais Donald Trump umeeleza rasmi bunge la Marekani kuhusu azima yake ya kuanza mazungumzo ya ngazi ya juu ya kibiashara na Kenya. Mwakilishi maalum wa biashara wa Marekani Robert Lighthizer amewasilisha ujumbe huo kwa bunge hapa mjini Washington Jumanne. Katika barua yake kwa bunge, mwakilishi wa biashara wa Marekani Robert Lighthizer alisema utawala wa Trump una matumaini kwamba makubaliano ya hali ya juu na Kenya yatafanyika, ambayo yanaweza kuwa mfano wa kuigwa katika mazungumzo ya baadaye ya kibiashara na nchi zingine barani Afrika. Alisema Kenya ni nchi inayoongoza biashara Afrika Mashariki na ni mshirika muhimu wa Marekani, akiongezea kwamba Kenya inaweza kutoa nafasi bora kwa wawekezaji wa Marekani. Hatua ya Lighthizer inaambatana na sheria iliyopitishwa na bunge la Marekani mwaka 2015 ambayo inalipatia bunge mamlaka ya kushirikishwa katika makubaliano yoyote ya kibiashara kati ya Marekani na nchi za kigeni. Sheria hiyo pia inaitaka mamlaka ya biashara ya Marekani kutafuta maoni ya wananchi kuhusu mipango yake. Mjumbe maalum wa Marekani kuhusu biashara anahitajika kuweka wazi lengo la mazungumzo na Kenya siku 30 kabla ya mazungumzo rasmi kuanza. Mwaka 2019 jumla ya dola bilioni 1.1 zilipatikana kutoka kwa biashara kati ya Marekani na Kenya, ikiwa ni ongezeko la asilimia 4.8 za kiasi cha pesa kilichopatikana mwaka 2018. Unatazama Duniani Leo. Wasiwasi unazidi kuongezeka kwamba mlipuko wa virusi vya korona unaweza kuathiri idadi kubwa ya wapiga kura wa Marekani katika uchaguzi mkuu. Mwandishi wa VOA Brian Padden anaripoti kwamba majimbo mawili tayari yameshaahirisha kwa muda uchaguzi wa awali na kuna wito mpya wa kupanua utaratibu wa upigaji kura kwa ajili ya posta ili kuilinda jamii isiyojiweza na maelezo ya kidemokrasia. Mkamiti Kibayasi anaisoma ripoti kamili.
Uchaguzi wa awali katika jimbo la Georgia na Louisiana ulitakiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu na mwanzoni mwa mwezi April, lakini sasa maafisa wameahirisha kwa muda kwa sababu ya kitisho cha virusi vya korona.
We want to protect the health and safety of
Kwanza kabisa tunataka kulinda afya na usalama wa watu wote wa Louisiana kwa kuchukua hatua za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huu wenye maambukizo ya juu.
Mlipuko huu wa virusi vya korona unaosababisha vifo umelazimisha shule na biashara kufungwa na pia kuahirishwa kwa matukio ya umma wakati maafisa wakijaribu kuzuia kusambaa kwa virusi hivi. Maonyo dhidi ya mikusanyiko ya umma yameathiri kampeni za urais. Mjadala wa urais wa chama cha Democratic siku ya Jumapili kati ya makamu rais wa zamani Joe Biden na seneta wa jimbo la Vermont Bernie Sanders ulifanyika katika studio za televisheni bila watazamaji kuwepo ndani. Ili kuhakikisha uchaguzi unaendelea wakati huu wa matatizo ya janga hili, Seneta Ron Wyden, mdemokrat kutoka jimbo la Oregon, anaelezea muswada wa kupanua utaratibu wa kupiga kura kwa njia ya posta kwa majimbo yote 50, hatua ambayo makundi ya kutetea haki za kupiga kura yamekuwa yakipigia debe kwa muda mrefu.
While the coronavirus is awful and our hearts go out to
Wakati virusi vya korona ni janga la kila mmoja, tunatoa pole kwa kila mtu anayetaabika na ugonjwa huu. Hii ni fursa ya kipekee ya kuandaa na kufanya mabadiliko ya mifumo yetu ya upigaji kura na kuhakikisha inafanya kazi vyema kwa kila Mmarekani.
Wataalam wa usalama wanasema upigaji kura kwa njia ya posta ni salama zaidi kuliko upigaji kura kwa njia ya mtandao au kielektronic. Hivi sasa majimbo 34 na jiji la Washington DC hawatoi fursa kwa kila mtu kupiga kura kwa njia ya posta. Baadhi ya majimbo kama Washington na Colorado wameondoa kabisa njia ya mtu kwenda kupiga kura katika kituo. Majimbo mengine yanataka maelezo ya kuomba kupiga kura mapema, kama vile siku ya kupiga kura inaingiliana na safari au ratiba ya kazi. Wakati virusi vya korona vinatishia wote, Democrat na Republicans, njia salama ya kupiga kura itaweza kuvutia uungaji mkono kwa pande zote mbili. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Hii ni Sauti ya Amerika, na sasa tuangazie maswala ya sayansi na teknolojia. Baada ya uvamizi wa nzige wa jangwani katika mataifa ya Afrika Mashariki kutajwa na shirika la chakula duniani FAO kama wa kutia wasiwasi mkubwa, taasisi husika sasa zimeanza kutumia teknolojia za kisasa kutafuta suluhisho katika juhudi za kupunguza athari zinazoletwa na nzige hao. Mfumo wa kompyuta ambao umefadhiliwa na Uingereza unajaribu kutathmini na kufuatilia mwenendo wa nzige hao huku mamlaka zikifanya juhudi za kulinda mimea na mazao muhimu. BMJ Muriithi anaripoti kamili.
Hapa katika kaunti ya Mwingi nchini Kenya iliyo mashariki mwa mji wa Nairobi, nzige wa jangwani wanashuka kwenye mashamba. Wingi wa nzige hawa unaweza kufananishwa na wale wanaotajwa kwenye Biblia. Uvamizi huu umetajwa kama mbaya zaidi kutokea ndani ya kipindi cha miaka 70, na hali hii imechangiwa zaidi na mabadiliko ya hali ya hewa. Nzige hawa wanaweza kusafiri karibu maili 100 kwa siku na kula mimea ambayo ingewalisha takriban watu 35,000. Kulingana na shirika la chakula duniani FAO, hali hii ni tishio kubwa kwa chakula na hali ya maisha kwa watu wengi, na sio Kenya peke yake ambayo imeathiriwa.
Nchi jirani pia zinashuhudia hali kama hii zikiwa ni pamoja na Ethiopia, Somalia, Sudani Kusini na Uganda. Lakini sasa watafiti katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, wanasema kwamba mfumo mpya wa kompyuta kubwa na maalum unasaidia katika kujua na hata kutabiri mwenendo wa nzige hawa. Abubakar Sali Babika ni mtaalamu wa sayansi kuhusu hali ya hewa katika kituo cha ICPAC cha mamlaka ya IGAD.
We use this supercomputer system to produce forecasts on different time scales, for example, seasonal forecast, monthly forecast, and 10 days forecast.
Tunatumia mfumo huu wa kompyuta kubwa kutabiri matukio ya nyakati mbalimbali.
And more recently, we started to use it for a forecast that is helping with the tracking of desert locust movement.
Mfano ni utabiri wa majira na mwezi mmoja tu au hata kipindi cha siku 10. Vilevile katika siku za karibuni tumeanza kufanya utabiri kuhusu mwenendo wa nzige wa jangwani.
So desert locust is known to move according to climate conditions. So we produce forecasts, for example, for the wind speed, wind direction, air temperature, soil and atmospheric moisture content, how moist is the air, how wet is the soil.
Mienendo ya nzige wa jangwani hufuata hali ya hewa, kwa mfano hali ya joto, kasi na upepo, na kule upepo unakoelekea. Habari hizi zote zinaendana na habari za satelaiti.
All this information together.
Mfumo huu wa kompyuta kubwa unagharamiwa na ufadhili kutoka Uingereza na unatumia data ya satellite kufuatilia mienendo ya nzige hawa. Mfumo huo ulio mjini Nairobi ni sehemu ya mradi wa dola milioni 45 ambao ulianza mwaka wa 2015 na utaendelea hadi mwaka wa 2021. Wataalamu wanasema kuna umuhimu mkubwa kuelewa mienendo ya nzige hao. Kwa mujibu wa shirika la FAO, nzige wanaendelea kuzaana katika kaunti za kati na kaskazini mwa Kenya. Babikar anasema mfumo huu wa kompyuta unatoa data ambayo inatumika kutathmini jinsi ya kukabiliana na hali hiyo.
The forecast is quite useful because it helps them to focus their effort in the areas that are most likely to be impacted by the desert locust in the coming, say, 10 days.
Utabiri huu ni muhimu na unasaidia kuangazia maeneo ambayo huenda yakaathiriwa zaidi na nzige wa jangwani katika siku zijazo.
In this way, they are more efficient in allocating their resources, allocating also their financial capacity to control the desert locust.
Kwa maana hiyo, inakuwa ni rahisi kuelekeza rasilimali katika sehemu zinazohitajika zaidi, ikiwa ni pamoja na kutoa fedha za kudhibiti hali hiyo.
It's a very innovative and new way of using technology to solve real-life problems like the desert locust.
Ni ubunifu wa hali ya juu ambapo teknolojia inatumika kutatua matatizo yanayowakabili watu.
Kenneth Mwangi ni mchambuzi wa masuala ya habari za satellite mjini Nairobi. Anatumia data inayotoka kwa kompyuta kubashiri mwenendo wa nzige wa jangwani.
This is an example of a prediction that we developed by the end of February to cover until 5th March.
Huu ni mfano wa utabiri tuliobuni ulianza kutumika mwishoni mwa mwezi Februari na utaendelea hadi tarehe 5 mwezi Machi.
And the prediction typically looks like this. The blue arrows you're seeing was the forecast movement that we were forecasting here for the desert locust.
Mishale hii ya rangi ya samawati inaonyesha mwenendo wa nzige hao.
Of noteworthy is that we were forecasting that they will go to Congo from this part of Uganda and spread more in South Sudan, in eastern and central equatorial areas.
Cha muhimu hapa ni kwamba wataelekea nchini Kongo kutoka Uganda na kuelekea pia nchini Sudan Kusini. Pia tulikuwa tukiwaona nchini Somalia kutokana na kuanguliwa kwa mayai mapya.
And we're also seeing such movements from Somalia due to new hatching that has been happening in those areas.
Pia tulitabiri kwamba wadudu hawa wangeelekea kaskazini mwa Tanzania na kuvamia mimea katika maeneo ya Mwanza.
And also beyond the northern Tanzania, we were focusing that the locusts will move towards these croplands in Mwanza.
Serikali ya Uingereza inasema inatoa dola milioni 6.5 kwa mfuko wa dharura wa Umoja wa Mataifa ili kusaidia jamii za Kenya, Somalia, Ethiopia, Sudan, Sudani Kusini, Eritrea, Djibouti na Tanzania. Inasema msaada huo utasaidia kufuatilia mwenendo wa nzige na kunyunyizia kemikali za kuwaua wadudu hao. Huu ni wakati ambapo ubunifu wa kiteknolojia unahitajika zaidi katika kupambana na hali hii. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Nam, kwa taarifa hiyo tunakamilisha Duniani Leo kwa leo. Hadi kesho panapo majaliwa, niruhusu nikutakie usiku mtulivu. Mimi naitwa Kenneth Bwire.